Karibuni wapendwa.
Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Nawashukuru jamani. Karibuni sana jamani. Karibuni sana.
Bwana, nimerudi tena.
Karibuni sana.
Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Mimi nashukuru karibuni sana. Nawashukuru sana. Asante jamani. Mungu awabariki, Mungu wa madhabahu. Karibu baba, poleni sana jamani. Poleni sana, poleni jamani. Marhaba, karibuni jamani. Nawashukuru sana.
Nimerudi tena.
Karibuni sana jamani. Karibu sana kijana wangu.
Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili
Marhaba, karibu sana. Nawashukuru sana. Mungu akubariki sana. Karibuni. Karibuni sana jamani. Karibuni jikoni pale. Karibuni sana, karibuni. Tuweke huko hata hapo pale. Asanteni sana, karibuni hapa. Karibuni wapendwa jamani.
Asante bibi.
Watoto wazuri jamani, yaani Mungu madhabahu, Mungu aibariki sana. Yaani jina la Yesu ibarikiwe sana jamani.
Amina.
Mungu awabariki sana madhabahu. Nawashukuru sana jamani. Mungu awazidishie.
Asante bibi.
Karibuni sana. Karibuni ndani jamani.
Asante bibi. Chukua zawadi yangu eh.
Sema asante. Sema asante haitaki.
Jambo.
Sema Mungu akubariki. Amkia kwanza shikamoo huyu kijana, mwambie shikamoo. Amkia huyu kwanza shikamoo.
Shikamoo mama, marhaba. Ujambo?
Ili kabisa hivi. Sasa nakimbia. Nimejifunikia kama mwali, mbona nitapendeza la nitaolewa tena mara pili.
Umependeza sana bibi.
Sasa nimezeeka sasa.
Umependeza sana.
Umependeza kweli.
Nimependeza jamani. Maana nimependeza sana. Nimezeeka. Nashukuru sana jamani.
Bado.
Asante.
Jamani, Mungu awabariki sana.
Amina bibi.
Nawashukuru sana wapendwa jamani. Watoto wazuri hawa mmetoa wapi jamani?
Asante
Watoto wazuri sana wasichana hao jamani. Mungu wa madhabahu awabariki sana jamani.
Amina bibi.
Jamani, Mungu awabariki watu vijana hao wote.
Amin.
Mungu awazidishie.
Amina.
Nawashukuru sana jamani.
Amin.
Mimi naishi hapa ndio nimehamia juzi. Ndio ile nyumba yangu wanasema ni nyumba nimejengewa na Mwalimu Onesmo. Na namshukuru sana yule baba Onesmo, Mungu ambariki sana. Yaani Mungu amzidishie kwa kutamka alipotamka ile tamko yake imefika juu jamani. Mungu aliyemleta Mwalimu Onesmo duniani tunamshukuru sana.
Ndio.
Tunaomba Mungu amzidishie, ambariki sana, yaani ambariki watoto wake, bariki mke wake, abariki Mungu familia yake, abariki mbingu duniani wote. Wameniinua juu, ndio nimeingia mahali hapa jamani.
Amina bibi.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana jamani vijana wangu na nyinyi.
Amin.
Mungu awazidishie sana. Mungu akufunike na damu ya Yesu kijana, na mke wako na watoto wako.
Amina. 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 Amina bibi.
Mungu akubariki dada.
Amina.
Nakushukuru sana.
Amina.
Aibariki mke nani, aibariki watoto wako.
Amina.
Abariki watoto na vijana hao, Mungu awabariki sana.
Amina bibi.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awazidishie na nani, na Mungu awape kazi nzuri.
Amina.
Mungu awape na familia yenu nyie.
Amina bibi.
Baadaye mkikaa na nyie pia mzae watoto wenu.
Amina.
Amina bibi.
Nashukuru sana. Mungu awazidishie sana. Na karibuni sana jamani.
Amina.
Nashukuru sana.
Asante. Jina naitwa Neema Martin, tunatokea hapo Morombo Stand, Sabe Cosmetics. Sisi na vijana wenzetu wa Sabe tuliguswa, tukasema sio vizuri kumwacha bibi kuja kumtembelea. Kwa hiyo bibi leo ndo tumekuja kukutembelea, maana sisi tunaishi hapo hapo Morombo.
Nashukuru sana.
Asante bibi.
Leo mnafanya kazi wapi? Mbona mmevaa nguo? Serikali ni ya serikali ya wapi?
Sisi tunafanya kazi hapo Morombo Stand, duka la vipodozi linaitwa Sabe.
Ah, sawa sawa.
Ndio.
Na kweli ni wazuri sana mmevaa. Na potosi kweli, ni kweli jamani.
Asante bibi.
Tunashukuru sana. Karibu sana mama.
Asante. Asante, tumekaribia. Sisi tumekuja kumsalimia bibi, maana sasa tuliona vile alipopata matatizo, sisi kama vijana tukasema jamani sio vema, tuje tumuone bibi yetu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumekuja kumsalimia, kumpa chochote kitu tulichobarikiwa hivyo.
Asanteni sana.
Karibu bibi.
Nashukuru sana.
Na pia bibi tumekufahamu kupitia Kusaga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Kusaga. Ametuonyesha ushirikiano mzuri sana.
Ushirikiano mzuri sana. Huyu kijana kweli ninampenda, nimemshukuru sana. Kwanza angekuwa hajanishika na ile hiyo nani hiyo kitu inaitwa nini sijui. Hii kazi yake serikali iliyompa. Jamani, Mungu amlinde sana. Namuombeaga Mungu huyu Saga kwa sababu bila hii kitu yake mimi nilikuwa namchapa kule barabarani kwenye lami. Yaani ni Mungu amemtuma kwangu, lakini alikuwa ananimulika na hii kitu, lakini ningekuwa kama yeye hajaniinua juu kidogo, hajanisaidia pia na mwalimu Enes, yani ingekuwa sipo duniani. Lakini nimemshukuru huyu kijana kwa kuwapa serikali, kwa kuwapa hii kazi yake. Naishukuru na serikali yetu, Mungu aibariki. Namshukuru Saga jamani, Mungu amlinde sana. Yeye Kusaga, Mungu amlinde sana kwa hii kazi yake, maana kazi yake Mungu aliyompa ni kazi nzito.
Hata sisi tunamshukuru.
Ni kazi nzito, ni kazi ambayo saa ingine ina majaribu, lakini anajipa moyo, lakini Mungu amlinde. Kazi yake Mungu ambariki kwa sababu ameninyanyua kweli.
Amen.
Aliponimulika hivi, mimi nilifikiri anafanya vibaya, kumbe anafanya vizuri. Namshukuru sana. Kwa kweli namshukuru huyu kijana, Mungu amlinde. Namshukuru kwa sababu na mwalimu Enesu amenisaidia, na Mungu amfunike na damu ya Yesu. Nawashukuru watu wote jumla jamani, nashukuru na serikali yetu aliopewa, aliyompa hii kazi Kusaga, kwa sababu hata bila hii serikali hatujui tulikuwa tunaenda wapi. Tunawashukuru sana jumla watu wote, serikali yetu Tanzania wote, Mungu ailinde sana.
Amina bibi.
Jamani.
Sasa sisi bana, kwanza tunamshukuru Kusaga kwa sababu tulivyomwambia tu tunataka kuja kumuona bibi, ametuonyesha pia ushirikiano mkubwa, yani hajakataa. Kwa hiyo tumekuja leo tupate chakula cha mchana na bibi, alafu pia sisi kama Sabe Cosmetics na Kusaga ni kijana mwenzetu, kuna kakitu kidogo pia tumemwandalia cha shukurani.
Asante sana.
Kwa Kusaga
Barikiwe sana. Kweli.
tuna kazawadi kidogo tumekuandalia sisi kama Sabe Cosmetics, kijana mwenzetu, umeonyesha ushirikiano, mpambanaji, kwa hiyo tuna zawadi yako.
Amen. Asanteni sana. Mungu akubariki sana kwa kusema hii kitu.
Amina bibi.
Nimefurahi sana. Nawapenda sana wote aliofika kwenye mahali hapa. Jamani, ana upako wa Mungu. Ila nawakaribisha kwa kanisani pale panaitwa Mbingu Duniani. Karibuni pale. Pale kuna maombi nzuri, kuna majibu mazuri.
Asante.
Karibuni sana pale, hata kama hujafika, njoo tu pale hata siku moja ujaribu. Nawakaribisha sana.
Asante bibi.
Jamani, karibuni sana pale panaitwa Mbingu Duniani kwenye kanisa yetu. Yani ina maombi mazuri, maombi yale yana majibu. Yana majibu kali. Jamani, karibuni sana. Maana bila ile maombi mimi singeingia hata kwenye hii nyumba. Bila ile maombi nimefiwa, singemwona hata kijana wangu. Nilimkuta pale pale mahali pale pale kwenye lami ya barabarani kule, nikamkuta pale amelala pale. Ni yale maombi ndio imenisaidia, maana nilipotoka nyumbani niliomba Mungu. Kijana aliondoka kama leo, kesho yake hajarudi, alilala huko. Saa kesho yake asubuhi nikasema, Mungu, Mungu wa madhabahu ile ya Onesmo, naomba tu nimuone huyu kijana mahali alipoenda, maana saa nyingine nikasema Mungu naomba nimuone. Sasa nilipoongea tu maneno haya matatu, kitu kinaniambia niongoze na barabara, nikaongoza na miguu wangu mmoja ni mbovu, nikawa natembea na miguu. Huyu mjukuu wangu anasema bibi tupande nini ice, nikasema sipandi ice leo. Roho ya Mungu, roho ya nilipoomba tu nani Mbingu Duniani, nikaomba maombi ya pale, nikasema Mungu wa Onesmo, ndio akaniambia niongoze pale, usipande ice. Kila nikitaka kupanda ice roho inakataa, inasema tembea, natembea. Huyo mjukuu analia, bibi tupande, nikasema hapana. Nikatembea na miguu, nikatembea, nikasema nilikuwa natembea na miguu mpaka kituo cha Central, nikaulizia kijana amepotea yuko wapi. Sasa nikawa natembea, nikakutana na watu wamejaa mahali pale, walikuwa ni nani nguo nyeupe, serikali imejaa kweli. Trafiki amejaa na watu wa bodaboda na watu wa aina mbalimbali. Ndio nikasema ngoja nichungulie huko niangalie, nikamkuta yuko mahali pale. Nilikuwa huyu anakataa, anasema bibi utashikwa na askari. Nikasema naenda kuchungulia, nikaangalia hivi, ndio nikamwangalia yule kijana amelala pale. Na bila ile kufika, bila kuomba ile maombi, kitu kilichonisaidia ni maombi ya Onesmo. Ilichonisaidia nilipoomba Mungu wa madhabahu ile.
Asubuhi ninapoondoka nikaomba ile Mungu, ndio nikaambiwa nisipande aisi. Ndio ile Mungu madhabahu ile ina majibu. Jamani, karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana mahali pale. Hata kama sijasema ukatae, sijakwambia kwamba usiende kwenye dhehebu yako, lakini njoo mahali pale, kuna maombi nzuri, kuna majibu mazuri.
Asante.
Yaani ukifika mahali pale, yani unafunguka, alafu ukimwomba Mungu, kama ulikuwa una shida, unajua sisi wanadamu kila mmoja ana shida yake na matatizo yake, na Mungu anakujibu. Ana majibu kweli, ana majibu mazuri. Karibuni sana.
Asante bibi.
Karibuni sana, siku mtapata nafasi pale, ni Jumamosi asubuhi na Jumapili saa 8 mahali pale. Karibuni sana pale Mbingu Duniani jamani.
Asante bibi.
Ninawapenda, karibuni sana.
Asante.
Kusaga, mimi binafsi naomba nikushukuru sana kwa sababu kwa kweli umekuwa kijana ambaye ni mfano wa kuigwa. Hawa watoto wangu wanafuatilia sana shughuli zako. Kwa hiyo walipoona hili swala la bibi ulivyokuwa unaposti, wakaguswa, wakaniomba, mama, tunaomba na sisi tukamuone bibi. Yaani ni kwa kupitia wewe. Kwa hiyo umefanyika baraka sana kwa huyu bibi na vijana wangu, naomba muige upendo wa Kusaga, muwe na hofu ya Mungu pia. Mama kama hawa, bibi kama hawa, muwe mnawatembelea siku zote. Hongera sana Kusaga.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya tabasamu langu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya tabasamu langu. Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Sounds of Africa. Sounds of Africa.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, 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 sijaona, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya tabasamu langu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya tabasamu langu. Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,